Kwa mabao mengi zaidi, pengine ni game ya kwanza kwa nyinyi kupoteza kwa msimu huu, unaizungumzaje kama kapteni?
Kikubwa mimi nadhani mchezo tushaupoteza na haikuwa lengo letu. Sehemu ambayo imeweza kutugharimu leo ni makosa madogo madogo ambayo yamejitokeza katika upande wa kati pale ambapo wachezaji wa Simba hususan mamidfield wao waliweza kutumia uwezo binafsi kutulazimisha sisi mabeki kufanya makosa na kuachia mianya. Hiyo ndio iliyopelekea leo kupoteza mchezo.
Unafikiri kwa namna ambavyo matokeo mmeyapata kweli na the way ambavyo mlijiandaa, unafikiri mlichofeli nyinyi mlifeli sehemu gani?
Mimi naweza nikasema ni narudi pale pale tu, ni baadhi ya makosa ambayo tuliyafanya kwa sababu tulikuwa na plani yetu siku ya leo kwanza kuweza kucheza kwa kuwaheshimu wapinzani hususan eneo la nyuma hapa kwenye mabeki, kuhakikisha tunalinda kwa kila step. Ila ni makosa ambayo wameweza kufanya kuanzia eneo la kati, walikuwa wanalazimishwa kurudishwa nyuma na kupushiwa, yani kujaribu kufanya makosa ambayo yani ilikuwa inatulazimu sasa hadi sisi mabeki sometimes kupeleka ile mianya kuwa wazi wale kupitisha pasi.
Mlimaliza ligi katika nafasi nzuri sana msimu uliopita na msimu huu pia mmeanza vizuri. Pengine ni kipi ambacho kinawapa morali kuhakikisha mnafanya vizuri zaidi kwa msimu huu?
Kwangu mimi nadhani ligi ndio imeanza. Huu kupoteza mchezo wa leo sio ndo kama tumemaliza ligi. Nadhani michezo bado ipo. Kuna mchezo mmoja unaofuata wa Ruvu, nadhani mwalimu ataenda kufanyia makosa ambayo madogo madogo tuliweza kuyafanya na kuhakikisha mchezo tunaweza kupata matokeo, na vile vile tunaamini bado tuna michezo ya nyumbani na tutahakikisha tunafanya vizuri na kuhakikisha tunapata point.
Watu wa Musoma wana matarajio makubwa sana na timu yao kwa msimu huu. Kipi ambacho unaweza ukawaahidi kuelekea kwenye msimu mpya?
Kikubwa mimi ningeenda kuwaomba kwanza wasikate tamaa. Huu mchezo ni sehemu ya moja ya ambao kuna vitu tunaweza tukajifunza kupitia leo kwamba mchezo kama huu unahitaji nini, sababu nadhani kuna vitu vingi tulipanga ila isipokuwa vimeweza kuharibika na vimeweza kupelekea kwa wapinzani kuweza kutumia kuweza kupata nafasi na kuweza kutufunga.
Ukiwa ni wewe moja sehemu ya watu ambao wamecheza nafasi ya ulinzi, pengine ni mchezaji gani ambaye ulikuwa unahofia sana na alikuwa hatari sana kwa upande wenu?
Kwangu mimi sikumhofia mtu, ila isipokuwa huwa napenda kumheshimu mpinzani wangu. Na ukiangalia hata baadhi ya magoli yaliyotokea ningeweza tu kwa hapa pongezi kama wachezaji wenzangu. Ukiangalia labda Chama na MIQUISSON, kuna vitu vya ziada waliweza kuvifanya ambao ndio vilipelekea sisi kutupa ugumu pale na kusababisha makosa ambayo yamepelekea kuweza kupata nafasi ya magoli.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.